Vitendo vya rushwa vimebainika kwa baadhi ya watendaji wa taasisi ya wakala wa vipimo nchini katika maeneo mbalimbali hususan ya ukaguzi, jambo linalochangia katika kuzorotesha utendaji kazi wenye ufanisi kwa taasisi hiyo. Hayo yamebainika wakati wa kujadili matokeo ya utafiti wa msingi kuhusu hali ya rushwa katika wakala wa vipimo nchini kwa kushirikiana na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU, ambao ulifanywa katika mikoa ya kivipimo 12 Tanzania bara, ambapo yapo maeneo ambayo yamebainika kuwa baadhi ya watendaji wanajihusisha na suala la rushwa. Akizungumza wakati wa ufunguzi wa warsha hiyo, Naibu Katibu Mkuu Utumishi Habu Mkwizu amesema kuto kuwepo kwa sheria zinazotoa adhabu kubwa kwa wakiukwaji wa sheria ni moja ya changamoto zinazowafanya wakulima kudhulumiwa na wafanyabiashara, akitolea mfano vipimo vya mazao vya asili ikiwemo lumbesa, ndonya, visado badala ya kutumia mizani.
Na adhabu ndogo. Adhabu inatakiwa iwe deterrent, lakini hizi haziko hivyo. Wizara ya Viwanda na Biashara, angalieni sheria hizo, ili kama hapana budi zifanyiwe marekebisho ili ziwe sheria. Zamani nilipokuwa nilisoma somewhere, nasema rules kwa maana ya sheria stipulate what not to do and what will happen to you when you do what not to do.
Tunafahamu kwamba rushwa ipo kwa sababu si ni taasisi ya serikali, tunatoa huduma, tunakusanya mapato, lakini hatujui ni kwa kiasi gani. Sasa ni changamoto ambayo inahitaji kufanyiwa kazi, lakini kabla hujafanyia kazi au kupambana nayo, basi lazima ufahamu ni kwa kiwango gani hili tatizo lipo. Kwa hiyo kwa kweli kilichotusukuma ni ile kwamba sisi kwanza tunataka kuboresha sana utendaji wetu, na katika kufanya tathmini ya sisi.